Mwanangu. Ah. Ah. Mama eh. Mwanangu. Ah. Mwanangu. Jamani, mwanangu mimi. Ah. Ah.
Nilikubeba tumboni miezi 9 yote, nikakuona ukikua mbele ya macho yangu. Leo nyumba imekuwa tupu bila sauti yako. Moyo wangu unaumia, sijui nifanye nini. Usiku nikilala na kuwaza mwanangu, picha yako naiona ndani ya mawazo yangu.
Mizimu, nimeleta kafara mliohitaji kwa sababu nimechoka kuwa maskini, nahitaji kuwa tajiri.
Una uhakika huyo ni mtoto wako?
Ndiyo, huyu ni mwanangu wa pekee na sina mtoto mwingine.
Hapana, huyo sio mtoto wako. Kama angekuwa mtoto wako, basi mizimu isingemkataa. Na ili utimize ndoto yako ya kuwa tajiri, unahitajika kumleta mtoto wako. Mizimu inachokihitaji ni damu yako. Hiyo uliyoileta siyo damu yako, ndio maana mizimu imeikataa. Usipolitekeleza hilo, utajiri utaishia kuuona kwa wenzako.
Hii inawezekanaje? Huyu sio mwanangu, sio mwanangu huyu! Hapana!
Nilisheka mbele za watu nikificha kilio moyo.
Ninajua dhambi inayokutesa sio ya kwako, lakini usijali, nitakusaidia.
Mambo.
Poa.
Wewe, mbona sijakuzoea hivyo? Una shida gani? Ama uko nyumbani wamekukela nini?
Wala hakuna mtu alionikera. Sema kuna kitu kinaichanganya sana akili yangu, na kila nikikifikiria najikuta tu naumia moyo wangu.
Ni kitu gani hiko?
Laika, huwezi amini, yaani nimempenda mtu ambaye siwezi kuwa naye hata nifanye kitu gani.
Oh, kumbe ndo maana haupo sawa. Ila usijali, mapenzi ndivyo yalivyo. Na kama unampenda kweli, kwa nini usimwambie ukweli? Tafuta sehemu nzuri kisha umuite kwa heshima na umwambie ukweli wako, maana wakati mwingine ujasiri wako unaweza ukasababisha furaha kubwa. Ila natamani kujua ni nani anayetesa moyo wako.
Sio lazima kumjua, maana hata ukimjua huwezi kubadilisha kitu chochote.
Ni sawa. Natumaini muda ukifika utaweza kuzungumza kilichojificha ndani ya moyo wako. Aya, tuendelee kuteka maji. Si unajua tena mimi sasa hivi nina majukumu mwenzio.
Haya, chota na mimi nichote.
Nilisheka mbele za watu nikificha kilio moyoni, hakuna aliyejua siri iliyokuwa ikinitesa usiku na mchana. Kila nilipojaribu kusahau, moyo ulirudi kule kule, nikabaki mpweke gizani, nikiuliza kwa nini niwe mimi.
Kasanga mwanangu. Kasanga mwanangu.
Emi, hebu niambie, shida kubwa nini?
Mwanangu. Tangia asubuhi simuoni. Nimejaribu kumtafuta kote sijamuona. Na sijui babake akija namwambia nini mimi. Naomba unisaidie.
Emi, inawezekanaje mtoto mdogo kama yule pale apotee tu hivi hivi? Labda ungemuulizia babake, pengine ameondoka naye.
Babake kaondoka asubuhi, mtoto yupo ndani. Nilitoka nimeenda nje kujisaidia, narudi simuoni.
Nisikilize, hii sio sehemu sahihi ya kuzungumzia swala hili. Naomba nenda nyumbani, mimi najua nitafanyeje. Nenda Emi. Inawezekanaje mtoto mdogo kama yule kupotea? Siwezi kukubali. Huu utakuwa mchezo. Nitahakikisha mwanangu nampata. Siwezi kukubali mwanangu apotee kiurahisi.
Sasa dada, mbona umepika mihogo michache sana?
Ningepika mingi msingemaliza. Maana nyinyi mshazoea viporo eh. Wewe Kibena, unamtazamaje kakako hivi?
Mke wangu, mbona unakosa heshima hivyo? Unaamua kumwagia mume wako maji?
Kasanga, sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Naomba uniambie, huyo mtoto ambaye mlikuwa mnamzungumzia hapa ni mtoto yupi?
Mtoto? Mtoto yupi ambaye unazungumzia wewe? Mimi sijazungumzia kuhusu mtoto yote hapa. Alafu mke wangu, tambua mimi nakupenda sana wewe. Ndio maana nimekuweka humu ndani.
Kwa hiyo unanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio? Yaani mimi unanifanya mtoto mdogo na kuuliza? Yaani nakwambia kabisa nimesikia kila kitu ambacho mlikuwa mnakizungumza, alafu unakuja kuniambia kirahisi rahisi kwamba sio. Unanifanya mimi mjinga. Mimi nina akili zangu timamu. Nimesikia kila kitu ambacho mlikuwa mnakizungumza. Nataka uniambie, mlikuwa mnazungumzia mtoto gani ndo nitakuelewa.
Mke wangu, naomba nisikilize. Mimi ndo mume wako. Tena nisikilize kwa makini zaidi. Nimekwambia hivi, hatujaongelea jambo lolote kuhusu mtoto.
Kwa hiyo unanifanya mimi punga, si ndio? Unanifanya mimi mjinga, si ndio? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Usiponiambia ukweli juu ya hili, hapa ndani patageuka uwanja wa vita. Nadhani umenielewa.
Wewe mke wangu, wewe.
Kwani mimi nimefanya kosa gani kumwangalia kakaangu?
Kumwangalia hamna ubaya, ila wa uangaliaji wako sijaupenda.
Dada, kwani kuna tatizo gani akiniangalia mimi?
Wewe umeona jinsi alivyokutazama?
Yaani dada wewe unapenda kunionea, kila ninalolifanya lazima uongee. Haya, kula mwenyewe miogo yako.
Umemwona ndugu yako eh? Yaani huyu ni jeuri sana mtoto huyu.
Dada, ulichokifanya umekosea. Kwa nini usingesubiri amalize kula alafu kisha ndo umwambie? Sasa umeona amesusa kula.
Sasa nisipomsema mimi atamsema nani? Wewe hujui tabia ndugu yako. Yaani ndugu yako ni mshenzi huyu. Kwanza ni jeuri. Umeona mwenyewe hapa, asubuhi nimeamka mimi, nifanye kazi za nyumbani mimi. Chai nimetenga mimi. Yeye kakaa tu. Nisiongee chochote kuhusu yeye.
Sawa dada, lakini bado ni mdogo wako tu. Unapaswa kukaa naye chini na kumwelekeza, lakini usiwe wakati wa kula. Subiri kwanza tumalize kula kisha umwelekeze, si mdogo wako jamani. Sasa unasababisha mpaka mtu anashindwa kuendelea kula sasa.
Mapenzi yakigeuka kuwa gereza, hakuna njia ya kutoka salama. Alipojaribu kuondoka polepole, giza likamfuata.
Nilikubeba tumboni miezi 9 yote, nikakuona ukikua mbele ya macho yangu. Leo nyumba imekuwa tupu bila sauti yako.
Huyu mtoto nimemkuta porini analia, basi nikaamua kumsaidia.
Ina maana mjomba umemkuta mtoto porini eh? Alafu naamua kumchukua huyu mtoto tunamleta hapa nyumbani, na wakati unajua kabisa kwamba mjomba wako mimi mwenyewe naishi kiujanja ujanja hapa kijijini. Wewe unategemea inakuwaje? Wewe ni kama unaniongezea majukumu eh? Wewe hujaona kabisa kwamba unamleta hapa nyumbani, maana yake itabidi hale alale. Haya, unafikiri Hivi vitu vingine atavifanya nani kama sio mimi? Wewe unachukua tu watu unawaleta hapa nyumbani, alafu mimi ndo nihangaike, si ndio?
Kwani mjomba, huyu mtoto anaweza kumaliza robo ya unga?
Hivi mjomba, unafikiri hiyo robo ya unga inaokotwa? Hiyo robo ya unga mpaka kuhangaike ndo unaipata. Yaani wewe mwenyewe kuna wakati natamani kupeleke kwa bibi yako. Lakini ndio hivyo, kwa sababu ndio hivyo tena unasomea hapa, alafu mjomba ni mama, najikuta tu ndio hivyo naishi na wewe hapa. Na wewe ukaona tena haitoshi, unaenda kumchukua tena mtu mwingine unamleta hapa.
Mjomba, riziki anatoa Mungu. Tunachokula naye atakula hicho hicho.
Mimi nikwambie tu kitu kimoja mjomba. Hakikisha natafuta wazazi wake, nimpeleke kwao. Siwezi kuendelea kuishi na mtoto ambaye sijui ametoka wapi. Wewe unaona tu lao ukamchukue mtu mlete hapa nyumbani kwa sababu nyumba kubwa, atalala, ataamka, lakini wewe uelewi changamoto za kukaa na mtu. Mimi huyo mtoto simtaki yule.
Mjomba, usijaribu kumtoa mtoto nyumbani. Na ukifanya hivyo utanikosea sana.
Yaani unajua kuna watoto wengine bwana. Kwani yeye anafikiri maisha ni marahisi eh? Eti kama nitakuondoa na wewe mwenyewe utaondoka hapa. Vipi maisha magumu au unaanza kunijazia watu wengine? Eti haya mtoto mdogo si namna gani anakula robo, wewe umekaa naye kama anakula kilo 2. Usinichanganye na wewe mwenyewe. Wengine bwana shida tu.
We mwanamke, tangu jana usiku unaongeaongea tu, nimekunyamazia kimya. Nini unakitaka kutoka kwangu? Unanipanda kichwani, si ndio?
Kwa mimi kosa langu hapa nini? Kosa langu kukwambia mwanao kapotea? Hivyo ni baba gani ambaye unalala usiku kucha, huwezi mwanao kalala wapi, kashinda wapi, kala nini? Unaelewa unachokifanya kweli wewe? Mimi nilijua utaamka asubuhi, utasema twende kwa mjomba tukaripoti, lakini eti unaamka unaenda kazini. Mbona una uchungu wewe? Kumbuka ile ni damu yako. Kwa huko unaenda kazini unafanya kazi, hujui mwanao yuko wapi? Ah? Unaelewa unachokifanya mwanaume? Mbona sikuelewi?
Pia wewe mpumbavu. Jukumu la kumlea mtoto ni la kwako na si la kwangu. Na atakayemtafuta mtoto ni wewe, sio mimi. Koma kuniambia habari za mtoto. Nachelewa kwenda kibaruani. Uwe na siku njema.
Nilisheka mbele za watu nikificha kilio moyoni, hakuna aliyejua siri iliyokuwa ikinitesa usiku na mchana.
Ah ah. Wewe unaondoka. Hivi ukakutana nini jamani?
Kila nilipojaribu kusahau, moyo ulirudi kule kule, nikabaki mpweke gizani, nikiuliza kwa nini niwe mimi.
Mwanangu unampataje sasa?
Nilijenga ndoto juu ya jina lako, nikachora kesho ndani ya mikono yako, nikaamini penzi ni ngome.
Mke wangu, mimi natoka. Nielekea zangu kazini. Lakini pesa matumizi nimekuachia hapo ndani.
We nenda tu, ila naomba ukirudi urudi na jibu langu, maana usinione nimekaa kimya ukajua nimepuuzia. Nataka uniambie huyo mtoto ni nani ambaye mlikuwa mnamzungumzia.
Niliamini ahadi zako zilikuwa upepo wa baharini. Moyo umevunjika, sioni tena njia, nimesimama gizani, sina wa kunishika, mapenzi yameniumiza.
Wewe Kafuka, umeshauriwa na nani kwamba ukisuka utapendeza?
Kwa hiyo shemeji, unataka kuniambia kwamba wewe hujui? Nimefanya haya yote kwa ajili ya mtoko lako. Ninipende na mimi sasa hivi hapa sasa itanipenda zaidi. Nimekuwa kama li Harmonize. Bombokla yao ya. Hey.
Mdogo wangu yupi? Eh? Mdogo wangu mimi kukupenda wewe? Ameishiwa. Kwanza hata akija kuniambia kwamba dada nina mtu, mtu nye ni wewe, sitokubali. Yaani upo upo tu. Kwanza huna muonekano, miguu imeenda kushoto kutupu, sura mbaya, kauli nzuri huna. Yaani hivi unatuonaje sisi kwa familia yetu? Eh? Unatuonaje kwanza?
Hebu nisikilize kana shemeji. Na hapa nali mpango kwenda kijijini kwetu. Nikauzake mang'ombe. Alafu nikishauza mang'ombe nakuja kumpaka mtoto wako yote mahela. Alafu naweza nakupaka limia mbili ukalolata lipipi. Au unataka kulala lipipi wewe? Au pende kulamba lipiki bomu? Utaki? Alafu shemeji, labda nikuulizeke li jambo limoja. Kwa nini hapo li nyumbani kwenu nyote ni meupe alafu lile li kaka yenu lenyewe leusi? Kwa nini? Au li mama yako lilichepuka pembeni likatoka toka nje ya frame?
Koma. Koma. Tena ukome haraka haraka. Wewe unafikia tu kumtukana mzazi wangu eti? Eh? Wewe mbona mweusi? Kwa hiyo mamako alichakachua? Hmm? Mtoto ukome. Ukome kabisa. Umenielewa eh? Kitu ambacho ukijui, huwezi kutoka na ndugu yangu na hata kupenda kwa sababu unamjua ndugu yangu sio level zake. Kwanza huyo Kibena akupende kwa kipi? Eh? Mtoto wa kiume gani unasuka wewe? Yeye asuke na wewe usuke, si mtaanza kugombea masaluni? Futa kabisa hilo wazo kwamba utakuja kuishi na ndugu yangu. Pambania kwanza miguu yako ikae sawa. Chukua jembe, kalime vibarua upate pesa ukanyooshwe miguu hii. Kwanza umbichwa wako Fanya akili sio kumpenda ndugu yangu mimi.
Yaani hapa nitaenda kata nyumbani hata nikaroge, nitoko lako lazima nilipate. Yaani wewe nitauza hata mang'ombe yote nyumbani, nifilisikage hela zote namletaka mdogo wako, lazima nimpate. Bombokla yao yao.
Amekata. Nitampigia baadaye. Mbona nitazama hivyo?
Hiyo namba iliyokupigia ni ya kike. Unaweza ukaniambia ni nani?
Kwani Kibena, ukiniangalia mimi bado ni mtoto mdogo. Mimi si nishakuwa mtu mzima. Nimechelewa tu kuoa na kuwaletea wifi. Kama ningesema ni wai, ningeshawaletea wifi muda mrefu. Au wewe utamani kuwa na wifi wewe?
Alokuambia na shida na wifi ni nani? Mm? Hapo sikuta nakupigia asubuhi asubuhi umpelekee la chai. Alafu sisi hapa unatununulia miogo kila siku. Sasa naomba unisikilize kaka. Mimi sitaki kusikia habari za wifi. Yaani wewe unataka uoe ili ugundue nini? Au upate nini kwa huyo mwanamke? Naomba unisikilize. Mimi hapa sitaki kusikia habari za wifi, sitaki kusikia habari sio wewe nilichelewa kuoa. Kaka samahani, ukitaka mimi na wewe tugombane, nione tena hiyo namba inakupigia. Na kwanza nishaikalili. Yaani nachukua hiyo simu na iblock alafu nafuta. Nione imerudi tena kwenye simu yako.
Nilisheka mbele za watu nikificha kilio moyoni, hakuna aliyejua siri iliyokuwa ikinitesa usiku na mchana.
Una shida gani hii?
Kila nilipojaribu kusahau, moyo ulirudi kule kule, nikabaki mpweke gizani, nikiuliza kwa nini niwe mimi.
Kuna kitu kitakuwa kinamsumbua.
Macho.
Dunia yangu juu ya jina lako, kila ndoto niliweka sura yako. Niliona maisha yangu ndani ya macho yako, wewe ukayaona kama
Nimeingia ndani sijaona chakula. Usije kuniambia kuwa hujapika.
Hivi umeulizia nini hapa? Una akili kweli wewe? Yaani unakuja unaulizia chakula. Wewe mbona unanishangaza? Kwa chakula na mwanangu kipi kina muhimu? Sinakuuliza wewe. Chakula na mwanangu kipi kina muhimu? Hivi unakiona unachokifanya sasa hivi? Wewe mwanaume, usitaki kunivuruga. Utaona undani wangu sasa hivi. Sijui umenielewa?
Nisikilize nikwambie. Wewe nimekuleta humu ndani uje unipikie. Hayo mengine mimi hayanihusu.
Jukumu langu kupika? Hivi wewe ulijua nitakuwa na nguvu ya kupika? Unanifurahisha ujue. Wewe mwanaume unanipa mashaka. Haiwezekani mimi naumia kuhusu mwanangu, wewe hujali chochote wala kwa lolote. Kama umepata mchepuko huko nje, azai mgumba, umempelekea mwanangu. Baba, kanifuatie mwanangu nimheshimu. Hichi kichwa ukielewi? Hichi kichwa kimevurugwa bro. Tumekutana ukubwani, hatujakutana udogoni. Naomba niletee mwanangu. Alafu naongea unaniangalia. Ina maana unielewi ninachoongea ama? Wewe. Mwanangu. Niue. Mwacha niue. Maana sina faida ya kukaa kati mwanangu simuone. Njoo niue.
Una mashida manini sasa?
Acha aje kunipiga, njoo niue. Njoo.
Shemeji. Mashida manini?
Nawe toka hapa. Shemeji yako na ondoka, nimekwambia umetumwa kwanza uje kuingilia ugomvi wa watu. Wewe mbona ondoka, nimekwambia.
Mndo mwaniko unataka pumbavu kashangu. Unataka shanjangu. Yaani nimetoka shambani kule na kuja kukusaidia wewe hadi nimeumia hapa afu unaanza kutukana tena.
Nimekwambia ondoka.
Kashenji kabisa kumbe wewe kashenji. Bwana ningekuacha tu ningekuua. Ningekuacha kabisa tukujeka. Shenjebe.
Ambia toka sio malizia shida. Njoo niue, umeondoka kwenye nini? Njoo sasa. Nakuja soko niue.
We Kibena. Yaani nimetoka hapa asubuhi, nimekuachia mboga pale. Mpaka saizi hujapika, umekaa hapo umejikunja. Unaumwa?
Siumwi. Sema nimekelekwa tu ndio maana sijapika.
Kwa nini?
Silo kaka lako. Yaani leo limeniboa alijui tu.
Haya, mmetibiwa na nini tena?
Leo asubuhi simu yake iliita. Nikasema niichukue nimpelekee, nasoma jina ni la kike. Nampelekea namuuliza huyu ni nani? Ananiambia habari za wao, sijui kwani wewe hutaki wifi. Alafu mimi nishakuwa mtu mzima, sema tu nimechelewa kuoa. Iko ndo alichoniboa. Kila siku hapa ananunua miogo, tunakunywa chai. Alafu huko ana wanawake zake anawapa hela. Wewe huoni kama huo ni ujinga? Huoni kama huo ni upuuzi? Hiko ndo kimenifanya mimi nikasirike na nisipike.
Kwa hilo ndo jambo la kukasirika hili. Hivyo una akili wewe? Eh? Yaani bado ufurahi kaka yetu anatuletea hapa wifi, tusaidizane majukumu, wewe unakasirika. Kitu ambacho ukijui. Yaani mimi nina furaha. Natamani kaka arudi hapa nimwambie alete hata leo hii. Wewe umekaa tu hapo upo upo tu hapo. Umeamka asubuhi, si mtu wa kuosha vyombo, si mtu wa kuchota maji wala kudeki ndani. Leo ananiletea wifi hapa nisaidie majukumu madogo madogo unakasirika. Wewe unajielewa wewe?
Kumbe wote ndo wale wale. Sasa nisikilize. Yaani leo Sipiki, sioshi vyombo na sifanyi chochote. Sichanganya akili yangu, nipishe.
Hivi anajielewa kweli huyu? Hebu subiri nimfuate huko kwa.
Mke wangu kipenzi, hivi unapotaka tuishi, mimi siwezi. Yawezekana kweli nimekukosea, lakini nipo hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Nakuomba nisamehe mke wangu. Alafu kiniona hivyo mke wangu, hata upendezi kabisa yani. Kingine, toka jana hujala kitu chochote. Na ndio maana nimeamua kukupikia chakula kizuri. Nimekuletea kwanza chai. Uweze kunywa kwanza, tumbo uweze kukaa sawa, ndipo nikuletee hicho chakula. Nakuomba mke wangu, tafadhali chukua kwanza chai unywe.
Nilisheka mbele za watu nikificha.
Kibena. We Kibena. Kibena. Njoo. Kuna namba najaribu kuziangalia kwenye simu yangu lakini sizioni. Wewe ndio umezifuta?
Ndio.
Unaweza kuniambia ni kwa nini umefuta namba zangu?
Namba nilizozifuta hazina umuhimu wote kukaa kwenye simu yako, na ndio maana nikazifuta. Ila zilizobaki ndo zina umuhimu.
Pumbavu wewe. Unapata wapi ujasiri wa kuchukua simu yangu na kufuta namba zangu? Una shida gani wewe? Umeanza kunizoea, si ndio? Kibena, nitakuvuruga wewe mpumbavu wewe. Yeye unachukua simu yangu unafuta namba zangu. Unajua zina muhimu gani hizi namba? Unajua zina muhimu gani? Wewe. Nitakuumiza Kibena. Sasa nisikilize wewe. Nije nione tena umeshika simu yangu na umefanya chochote. Potea, potea. Pumbavu wewe. Umeanza kunizoea eh?
Za saizi dada.
Salama, karibu.
Asante. Mmeo nimemkuta?
Mume wangu hayupo, ametoka. Dada samani.
Bila samani.
Ulikuwa na shida gani na mume wangu? Na kama kuna shida yoyote, unaweza ukaniambia, mimi nitamfikishia.
Hapana, ni mazungumzo binafsi mimi na yeye. Nitarudi baadaye. Kwaheri.
Siri tatu zimefichwa moyoni, zimeleta machozi yasiyokoma. Siri tatu zimegawa familia.
Kinachokutesa ni tamaa zako. Kukuangalia, Mungu kakupa kila kitu. Wewe usitafute pesa kwa uhalali.
Wewe mtoto, ulichokisema nimekisikia vizuri ama masikio yangu yananidanganya?
Mimi nadhani umenisikia. Na kama hujanisikia, masikio yako yatakuwa hayafanyi kazi. Zingatia ushauri niliokupa. Tafuta pesa kwa nguvu zako. Acha tamaa.
Huyu mtoto amejuaje kitu ambacho kilichopo katika akili yangu? Hii sio kawaida. Hata hii safari inabidi nigeuze nirudi.
Kwangu.
Cheza.
Hiyo hapo.
Cheza.
Namba shupaza. Kadi ya
Unaomba shupaza, unaomba special?
Namba shupaza.
Hiyo mbili. Tu kadi. Ehe, leo lazima nikufunge.
Haya, stop.
Cheza.
Kadi ya kuchimba.
Kuna kitu nahitaji kufahamu kutoka kwenu. Hivi hapa nyumbani huwa kuna marafiki zenu wanakuja, mnawaruhusu kuingia ndani?
Marafiki zetu wanafika hapa, lakini hatujawahi kuwakaribisha ndani. Wakija tunatandika mkeka nje, tunapiga stori, wanaondoka. Kwani kuna nini?
Dada, unajua kuna mambo sipasi kuwaambia nyinyi, lakini kwa hili lililotokea sina budi kuwashirikisha, kwa sababu hapa nyumbani tunaishi sisi watatu tu. Kuna nguo zangu zimepotea. Tena bora zingekuwa nguo za kawaida, ni nguo zangu za ndani. Nimetafuta kote sijaziona.
Sasa kaka, nguo zipo ndani zinapoteaje? Umeangalia vizuri?
Yaani mpaka dakika hii nimechelewa na kukwenda kwa sababu ya kutafuta. Nimetafuta mpaka nimechoka. Nimetoa kila kitu ndani huko, lakini hakuna. Sasa najiuliza, ni nani yule aliyeweza kuja kuingia ndani na kuchukua nguo zangu mimi za ndani?
Sasa nguo zinaanzaje kupotea ndani?
Kiukweli hili jambo limenifikirisha sana, na sio la kulipuuzia, kwa sababu naanza kuhisi ni mambo ya kishirikina sasa. Lakini nitajua nitafanyaje. Acha kwanza niende ninakoelekea.
Ah, Jamani.
Wewe unacheka nini?
Kwa hapo dada, yaani ndo ghafla tu ikatokea mtoto mtundu mtundu, akaenda akamvuta ile pensi, makende yote hapo nje.
Kama chizi hivi. Kwa hiyo amefurahi hapo eh?
Jamani, basi tuendelee kucheza karata.
Bora nilivyokutana na wewe, maana huu mguu umetoka kwako. Bahati mbaya nimekutana na mkeo.
Emi, umeshaharibu 50% za ndoa yangu. Naomba niambie, nyumbani kwangu umefuata nini?
Unajua unanifurahisha wewe. Kwa hiyo ndoa yako ni bora sana kuliko mwanangu. Tangia nikuletee taarifa za mtoto kupotea, ulichukua maamuzi gani kama baba? Mbona sioni chochote zaidi ya kuhangaika mimi mwenyewe? Afu sasa tu unaniharibia ndoa yangu. Ndoa yako mimi inanihusu nini? Mimi kinachonihusu hapa ni mwanangu, na nakufuata wewe kwa vile ni baba yake. Ungekuwa sio baba yake nisingekufuata. Kwa hiyo taarifa nilizokuletea, naomba unipe mustakabali wa mwanangu unaendeleaje.
Nisikilize wewe. Mimi mwenyewe na uchungu kuhusu mwanangu na nahangaika, lakini wewe ulioni hilo? Alafu mtoto umempoteza wewe, unakuja kunilalamikia mimi hapa. Mimi ndo nimempoteza? Nisikilize Emi, umeshavuruga amani kwenye ndoa yangu na bado unaongeza chuki kwa mke wangu. Usifanye nikuchukie Emi, tafadhali nakuomba, achana na ndoa yangu.
Yaani ungenielewa nilichokuambia tangia muda yote asingefika hapa. Wewe una siku ngapi nimekuambia kuhusu habari ya mtoto? Na mbona hujaniletea taarifa yoyote? Ulikuja kwangu au ulikuja kunitafuta? Nakuuliza, ulikuja kwangu au ulikuja kunitafuta? Zaidi mimi ndo nina shida sana na kuja kwako, alafu unakuja unaniletea taarifa eti naharibu ndoa yako. Sasa sikia nikupe habari. Ndoa yako nitaiharibu sana tu. Yaani mpaka pale utaponiletea taarifa ya kuhusu mwanangu ndo nitakata mguu wa kuja kwako. Ila bila ya hivyo tegemea mguu kila siku kuingia kwako.
Nisikilize, usije kukanyaga tena pale kwangu. Nikikuona utanichukia. Kaa mbali na ndoa yangu, na kama sehemu ya kukutana mimi na wewe nitapanga mwenyewe. Usije tena kwangu.
Na nikija hiyo sehemu sije kukuta, ujue moja kwa moja nanyoosha kwako. Ninachohitaji mimi ni mwanangu tu, sina kingine. Wewe kama baba unatakiwa upiganie damu yako. Unakuwaje mzembe hadi kwa mwanao wewe? Sasa sikia nikupe taarifa. Ukiniletea mwanangu, mimi utaniona kwako. Ukiendelea kupuuza kumtafuta mtoto, mimi kwako nitakuja, sababu wewe ndio baba wa mtoto. Umenielewa? Mchana mwema.
Mimi napambania kuhusu ndoa yangu, yeye anaharibu.
Nilishika mbele za watu.
Dogo, sio basi njoo bagosha njoo. Vipi?
Fresh.
Uko mapoa?
Poa kabisa.
Sasa sikia kali mdogo langu. Mimi bwana hapa naliji. Unaona? Ndio nataka nikupatiaga wewe. Unajuaga mimi nimekaa kwenye ile kijiji sijapata rafiki kubwa kama wewe. Umeona? Na ndio maana nimekuja hapa nikupage kijiji langu. Vipi unaweza kufanya fresh?
Fresh tu kabisa. Unajua mimi ndo mzee wa madili.
Ehe, hapo hapo sasa. Kuna lidemu limoja linataka liki nani? Likibena, unafahamu?
Eh, nalijua jirani yangu pale.
Ehe. Yaani hiyo lidemu mimi nalipendaga sana. Yaani kiunaka tu mwanangu napaga. Yaani anaishi kuchanganyikiwa. Sasa nataka nifanyaga mpango. Nataka ile demu ukaitongoze, yani ukanitongozeage mimi, nikubali mimi. Mimi nakupaka mahela.
Ah.
Unajua mimi kule nyumbani nakuwa na mang'ombe mengi. Sasa ukinifanyaga madili yao sawa, hiyo kwa sababu nitakupaka 1000. Yaani nikienda kule nyumbani kuzaa mang'ombe yote nakuja kukupa mahela yote. Sio naelewaga?
Ila bado kumalizia hiyo hela, nataka nikutanguzie ile 800.
Ah ah, wa blaza. Unaingiaje 800 mimi? Unafikiri dili dogo hilo? Wewe nipe hela cash ndio niende. Kama dili dogo nenda wewe hii.
Dogo, hebu niangalie kwanza. Nafikiria kama mimi naweza nikaibia kadi 200.
Sasa sikia. Ujue wewe unaweza kaa hapo hivi na kusaidia afu nakula kona. Mimi nawajua nyie, lete hela nzima, lete hela yote.
Hii shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
Sema baridi, wewe nipe hiyo. Ila ninapomaliza kazi yangu hakikisha unanimalizia hela yangu.
Dogo, achana na mambo yako bana. Chukua kadi 800. Yaani wewe kwenye masaa ya hela mimi ondoa kabisa wasiwasi. Yaani ondoa kabisa wasiwasi. Mimi nakusubiria hapa hapa, naendaga.
Ah, sawa.
Hili dogo nachukulia kama mimi sina kama hela. Yaani mimi nimekaa meno ya goro jafu nataka mimi sina kama hela. Bombo kla. Ngoja nisubirie hapa lijake sasa.
Unaona raha katika kama maji yamepita kwenye koni, kesho na tabia zako umekuwa kidemu cha sampo kwenye disco. Basi niambie kama unipendi, sio tunajitesa, nijue nafanyaje, niambie. Dada, mbona una mawazo hivyo? Nini kinakusumbua?
Naachaje kuwa na mawazo kwa hili jambo lilotokea? Hili si jambo la kishirikina kabisa hili. Nguo za ndani za kaka zimepotea.
Wewe unavyoona zimepotea kweli?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Nimeivaa mimi.
Unasemaje? Kibena, una akili wewe? Emsubiri.
Nitamani anione kama nimonavyo, lakini macho yake hayaoni mimi. Nikamwambia nahisi kitu moyo.
Umeshindaje mke wangu? Mke wangu, sina kusalimia? Sawa. Hutaki kuitikia salamu yangu. Basi nipokee hata mboga.
Hem, toa mimboga yako huko.
Wewe una shida gani wewe?
Inaonekana kuna mambo mengi sana unanificha. Ila naomba unisikilize Kasanga. Ni heri ukaniambia mwenyewe ukweli kuliko nikafahamu mwenyewe.
Wewe mke wangu wewe. Wewe. Hii sasa ni zaidi ya dharau. Haiwezekani kwangu naishi kama mtoto wa kike. Hili jambo siwezi kulikalia kimya.
Kibena, nguo inaoficha siri ya kaka yako umewezaje kuiweka kwenye maungo yako? Mbona unafanya mambo ya laana wewe? We mtoto, una nini kwani wewe? Una nini kinachokusumbua?
Ila dada, sasa hapo kuna ubaya gani? Nguo nimeipenda ndio maana nikaichukua nikaivaa. Alafu hayo mambo ya laana wewe kakwambia nani? Hayo mambo ya zamani yashapitwa na wakati.
Wewe Unachokiongea unakisikia kweli wewe? Eh? Hivi wewe mjinga. Wewe acha upumbavu fala wewe.
Dada, mimi niache huko.
Nikuache na hili jambo liwe siri. Sitaki kaka ajue kama wewe umevaa nguo yake. Mpumbavu wewe.
Kwani hata akijua kuna shida gani? Sasa nisikilize kwa umakini dada. Siku nyingine ukirudia kunipiga nitakuvunjia heshima, afu utaamini kama mimi ndo mdogo wako.
Unasemaje wewe? Yaani bado unanijibu shetani? Unaongelea ujinga mbele yangu? Wewe mpumbavu. Wewe usinionyeshe kidole.
Niache!
Yaani huyu mtoto mshenzi huyu, huyu mtoto huyu. Alafu kaka alijui hili. Nikiongea mimi anaona mbaya tu. Ila wewe ipo siku utanitafutia kesi humu ndani, nitakuua wewe.
Nimeshakwambia sitaki unipige. Nimemaliza. Siku nyingine ukirudia kunipiga dada, utaniona mimi mbaya.
Siri tatu zimefichwa moyoni, zimeleta machozi yasiyokoma. Siri tatu zimegawa familia, nani atasimama mbele ya ukweli?
Baba, mke wangu amebadilika sana. Mke wangu nayemjua mimi sio huyu ambaye naishi naye sasa.
Ni nini kimembadilisha?
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Maana ghafla tu mke wangu amekuwa mkali, hata kunisikiza nisikilize. Na huwezi amini baba, mpaka nafika hapa nina wiki nzima sijala chakula ambacho amepika mke wangu. Na sio chakula tu baba, kuna vitu vingi sana vingine siwezi kuvisema mbele yako, maana ni aibu. Kiufupi baba, naomba nisaidie. Natamani mke wangu arudi kwenye hali ya mwanzo ambayo nimeizoea.
Mimi mwanangu nimemlea kwenye maadili mema, anaanzaje kubadilika bila sababu?
Hata mimi nashangaa baba, kama unavyoshangaa wewe. Sielewi nini kilichombadilisha mke wangu baba.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini mimi kusikiliza bazi moja haiwezekani. Mimi nitakuja huko huko nisikilize bazi zote mbili. Lazima nijue nini chanzo cha kubadilika mwanangu.
Nitashukuru sana babangu.
Usijali, mimi nitakuja na nitaumaliza huo utata.
Basi acha mimi nikukimbie.
Haya, na mimi nashukuru. Tuombe Mungu, nitakuja. Vijana bwana, kuna jambo linaweza kutokea bila sababu yoyote. Haya, mimi nitafika huko, nitaangalia, nitajua tu.
Nilikubeba tumboni miezi 9 yote, nikakuona ukikua mbele ya macho yangu. Leo nyumba imekuwa tupu bila sauti yako. Moyo wangu unaumia, sijui nifanye nini. Usiku nikilala na kuwaza mwanangu, picha yako naiona ndani ya mawazo ya
Wewe umefikaje hapa?
Nimefika kwa hali ya kawaida tu.
Wewe ni nani na unataka nini?
Mimi ndo ukweli wa siri tatu zilizojificha mioyoni mwenu.
Siri gani hizo? Mbona nichanganya?
Namaanisha naweza kusaidia kumpata mwanao.
Ila kwa sharti moja tu.
Sharti gani hilo? Na unawezaje?
Nataka umwambie mmeo siri unayoificha, na ukifanya hivyo nakuletea mwanao. Kwa heri.
Siri tatu zimefichwa moyoni,
Huyu mtoto ni nani? Na mbona kama anajua kitu?
zimeleta machozi yasiyokoma. Siri tatu zimegawa familia,
Na anamjuaje mwanangu? Au anajua alipo huyu?
nani atasimama mbele ya ukweli?
Hebu ngoja nimfuate. Inawezekana akanisaidia.
Mmoja.
Mary, babako na mamako wote mnatenda dhambi, mmoja ana tamaa, lakini wewe ni msafi, hauna dhambi. Hivyo siwezi kukupeleka kwao mpaka na wao wawe wasafi, ndipo nitakupeleka. Najua mamako anakutafuta sana, lakini kwa sasa hawezi kukupata.
Hodi.
Karibu, karibu.
Haya, mimi niko hapa nje.
Shikamoo baba.
Marahaba, habari gani?
Salama, karibu.
Asante. Haya, yuko wapi huyo mpumbavu alobadilika bila sababu?
Mke wangu.
Ndiyo.
Mke wangu ametoka. Na sehemu ambayo amekwenda hata hajaniaga.
Unasemaje? Ina maana amefikia hatua ya kuondoka nyumbani bila kukuaga?
Baba, yapo mengi sana ambayo mke wangu ananifanyia. Maadamu wewe baba umefika, mengine utajionea mwenyewe. Ila naomba unisaidie kwenye jambo hili baba.
Ngoja arudi huyu mpumbavu. Mimi sijamlea kwenye maadili ya kijinga, atanikuta hapa.
Nitashukuru sana baba yangu, kwa sababu naimisi sana amani ya ndoa yangu. Naamini wewe utarudisha amani ya ndoa yangu.
Usijali.
Haya basi, leta mzigo baba nikupokee.
Mtoto mjinga sana huyu. Anafikia hatua kumdharau mume wake. Hajui kama huyu ni mume wake wa ndoa kabisa. Ngoja atanikuta mshenzi huyu.
Sasa baba, mimi naomba nikuache mara moja.
Ndio. Wewe nenda, mimi nipo hapa. Siendi popote.
Ngoja niende dukani mara moja. Narudi hapo.
Zimeleta machozi yasiyokoma. Siri tatu
Nimekuita hapa nina mazungumzo na wewe kabla hujaondoka.
Niambie.
Na mazungumzo haya nilikuwa sihitaji Kibena yafahamu, na ndio maana nimekuitia pembeni.
Ni yapi hayo ambayo Kibena hataki kuyafahamu?
Hivi katika marafiki zako huna rafiki ambaye hajaoa? Yaani inamaanisha akiwa anaishi mwenyewe msela.
Ninao. Mbona umeniuliza swali hilo?
Nimekuuliza hilo swali kwa sababu sisi tunajiona tushakuwa wakubwa sasa. Na kuishi nyumba moja, yani wengine wanalala sebuleni, wengine chumbani, inakuwa sio picha nzuri. Nilikuwa naomba kama una rafiki mmoja ambaye unaelewana naye, ningependa ukaishi huko. Hapa wewe unakuja tu kutusalimia, wewe unakuja kula, mambo mengine yote ungekuwa unafanyia huko.
Ni wazo zuri kwa sababu hata mimi nimeshawahi kulifikiria. Ila nilikuwa nafikiria ni namna gani naweza kuwaacha mkiwa peke yenu hapa. Si unajua tena wazee wetu wametuachia kijumba kimoja hiki. Kwa kila nilipokuwa nikifikiria kuondoka na kuacha peke yenu, nilikuwa nahofia. Ila Kwa kuwa wewe mwenyewe umeona kuna utayari wa kuishi nyinyi wenyewe, mimi hilo nalipokea moja kwa moja, kwa sababu lilikuwa wazo langu, ila nilikuwa nashindwa jinsi ya kuliwakilisha kwenu, kwa sababu nyinyi mmezoea kuishi na mimi, nilijua labda hamtaweza kuishi peke yenu. Kwa hiyo kwa hilo dada, haina shida, mimi sehemu za kuishi zipo nyingi sana. Ila ninachokihitaji, kama endapo nitatoka hapa, nitahitaji heshima na nidhamu ziendelee. Sio mimi natoka hapa nyumbani unakuwa uhuru wa manyani. Sitapenda kitu hicho.
Usijali kaka, heshima itabaki pale pale.
Kama ni hivyo basi haina shida, na hata Kibena angejua tu kulikuwa hakuna shida yoyote. Limeisha hiyo.
Kuna kazi nataka nikupe.
Kazi gani?
Nahitaji umfuatilie mume wangu, maana mume wangu kuna siri ananificha. Kuna siku niliwasikia akiwa anamzungumzia mtoto, hivyo nahitaji nijue huyo mtoto ni nani yake.
Sawa, naweza kuifanya hiyo kazi, lakini sitahitaji malipo ya pesa kutoka kwako. Nadhani ninachokihitaji kutoka kwako nakijua.
Kuhusu hilo usijali, wewe fanya kazi yangu, ikishakamilika chochote utakachokihitaji utakipata.
Sawa.
Okay.
Wewe vipi? Mbona umenikasirikia utafikiri tunashare mume?
Kwa hiyo ulichokifanya ukijui au? Sasa kwa taarifa yako, nimesikia kila kitu ulichomwambia kaka. Mbona una kelele? Mm? Au unataka upate uhuru ili uingize mabwana zako humu ndani vizuri, ufanye malaya vizuri, si ndio? Sasa kwa taarifa yako nishakushtukia. Hapa ndani kaka aondoki, labda uondoke wewe ukafanye malaya yako huko mbele kwa mbele.
Unasemaje Kibena? Unafikia hatua kunitusi mimi? Wewe, nilikwambia nitakuua Kibena. Akuua mshenzi. Wewe utanitafutia kesi nini? Wewe mjinga. Mpumbavu wewe. Aya, mimi nishaongea na kaka na kashanielewa. Wewe nani wa kupinga? Unataka kaka endelee kubaki hapa, uendelee kufanya laana zako eh? Mpaka hii nyumba itubomokee. Mshenzi mkubwa wewe. Mwanaalamu wewe. Au unamtaka kakako eh?
Ndio namtaka.
Wewe. Kama kunijibu. Wewe mjinga. Wewe unanitafutia kesi mimi wewe.
Kumbe hukunisikia siku ile. Sasa nisikilize. Wewe unasema mimi nina laana. Sasa nataka nikuoneshe kama mimi laana nimetoka nayo tumboni kwa mama yangu. Ngoja tuone mimi na wewe nani atashinda. Na wewe kaka yako namtaka afu bado namlavu.
Familia, nani atasimama mbele ya ukweli?
Mungu wangu. Nilijua tu, yaani misi yangu ilikuwa inanituma hivi hivi. Yaani mtoto huyu.
Moja ya moyo uliozuiwa kupenda, moja ya mtoto aliyepotea njia. Siri tatu zimetikisa maisha.
Niambie, nini kimekubadilisha? Inafikia hatua unaondoka bila kumwaga mume wako? Hiyo tabia mbaya umeitoa wapi? Mbona mimi sijakuelea kwenye maadili hayo?
Baba, cha kwanza ni afadhali umekuja. Na kingine, sio vizuri kusikiliza ubazi mmoja, ni heri ukasikiliza bazi zote mbili. Na hakuna mtu ambaye anaweza kubadilika bila sababu. Baba, mimi nimebadilika kwa sababu kuna jambo ananificha mume wangu na mume wangu hataki kuniambia.
Ni jambo gani hilo anaokuficha mume wako mpaka linakufanya wewe ubadilike?
Baba, mume wangu anaonekana na mtoto nje ya ndoa.
Nini unachokisema una uhakika nacho?
Hapana, sina uhakika nalo, lakini kuna siku niliwasikia wakiwa wanazungumza. Tena alikuwa anazungumza na mwanamke, hivyo nipo kwenye uchunguzi.
Kama unaongopa kwa sababu hayupo, atarudi hapa muda si mrefu, uyaseme hayo mbele yake.
Sawa babangu, mi nipo ndani, ngoja nikakuandalie chochote kitu.
Haya.
Kaka.
Kuna shida gani?
Na mazungumzo na wewe.
Nakusikiliza.
Kaka, nimesikia unataka kuondoka hapa nyumbani na alotoa ushauri ni dada. Lakini kaka, wewe huoni hilo kama aliko sawa? Yaani uondoke hapa nyumbani kwenu ambapo una uhuru, alafu uende huko nje ukahangaike hangaike. Mimi nakuomba kaka usiondoke, maana hata hivi dada amekwambia uondoke ili afanye mambo yake.
Mimi siliamini hilo, kwa sababu yule ni mtu mzima na anajitambua, na kitendo cha mimi kutoka hapa kwenda kuishi sehemu nyingine sio kwamba nakuwa nimewaacha. Mimi hapa nyumbani nitakuwa nakuja mara kwa mara kuangalia usalama wenu na maisha yenu kwa ujumla, lakini kitendo cha kuendelea kubanana humu ndani mimi mwenyewe naona sio sahihi, kwa sababu ukiniangalia mimi tayari ni mtu mzima na nyinyi isitoshe mshakuwa watu wazima. Hatuwezi kuendelea kutumia nyumba moja, mlango mmoja kila siku, inakuwa haiko sawa hiyo. Kwa hiyo mimi naona hajakosea chochote, ni kitu tu kizuri.
Hapana kaka, wewe hutakiwi kuondoka hapa. Ukiondoka hapa, dada atakuwa analeta wanaume zake kila siku, na anajua kabisa kwamba mimi siwezi nikamfanya chochote, na ndio maana nakwambia wewe uondoke.
Nisikilize, wewe una ushahidi na unayozungumza hapa?
Ndio, nina ushahidi.
Kwa hiyo dada yako ana tabia ya kuleta wanaume hapa? Sawa, mimi kabla ya kuondoka nitafanya uchunguzi juu ya haya uliyosema wewe, na kama kweli ndo mbinu yake ya kutaka kuigeuza hii nyumba guest, basi atakuwa amefeli. Nimekuelewa.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa, lakini mimi nachokuomba usiondoke tu kabisa, maana dada yangu namjua mwenyewe, na kama ukiondoka mimi mwenyewe naondoka hapa nyumbani.
Haya, mimi nipo. Sawa.
Haya, mimi nipo ndani.
Hawa wana shida gani hawa? Kwa hiyo ina maana Nduna na yeye ana mpango wake. Itabidi nifuatilie kabla ya kuondoka, isije ikawa ni kweli. Ah, hawaishi vituko hawa nao.
Baba, mimi ndo namalizia kupika. Vipi, kuna shida?
Sitaki hata kula chakula chenu.
Kwa nini sasa baba?
Hivi huyo mkwe ananichukuliaje mimi? Anakuja kwangu ananiletea malalamiko. Nafunga safari, nakuja mpaka hapa, yeye ananikimbia.
Lakini baba, naomba umvumilie basi. Sasa hivi atakuja tu. Naomba usiondoke babangu.
Mimi siwezi kuvumilia. Nimekaa sana tokea asubuhi niko hapa. Ananichukulia mimi mtoto mwenzie. Sasa mwambie matatizo yake atafute kwa kuyapeleka, na mimi naondoka.
Baba, baba. Yaani huyu mshenzi amemsumbua babangu alafu mpaka sasa hivi arudi. Huyu mwanaume ananitafuta nini mimi? Eh? Na ngoja akirudi.
Nilitamani kukuona kikuwa na kufanikiwa, lakini leo nimebaki na huzuni moyoni. Watu wanasema muda huponya majeraha.
Mameli, najua unanitafuta mimi, usipate shida kunitafuta. Timiza nilichokuambia.
We mtoto, inavyoonekana unajua mwanangu wapi alipo, maana haiwezekani mpaka jina umjue. Alafu hapo umefikaje? Maana nakumbuka nilikuwa peke yangu. We ni mtoto wa miujiza. Sasa sikia, mimi sitaki shida na wewe. Mimi ninachomtaka mwanangu tu. Naomba uniambie mwanangu umemwona wapi au yuko wapi? Kama unajua alipo, naomba nipeleke nikamchukue mwanangu.
Hapana, siwezi kukuletea mwanao mpaka useme ukweli kwa mume wako.
Hivi wewe mtoto, unajua maana asili wewe? Wewe bado ni mdogo, usitaki kujua vya watu wazima. Sijui umenielewa wewe? Sitaki shida na wewe, naomba nipeleke kwa mwanangu alipo. Sina asili yoyote. Alafu mimi naongea, wewe unanitumbulia mijicho kama dubu eh. Wewe naona unijui.